Fursa ambazo zinalipa Mwanza. Mwanza ni moja ya mikoa yenye fursa nyingi za kiuchumi na kibiashara kutokana na nafasi yake kijiografia, ukaribu na Ziwa Victoria, ujenzi wa barabara au reli ya kisasa ya SGR, ukaribu na Ziwa Victoria pamoja na ukuaji wa mji. Hizi hapa ni baadhi ya fursa muhimu ambazo zipo Mwanza ambazo pia zinalipa sana. Fursa ya kwanza ni biashara za usafirishaji au tunasema transport and logistics. Kama unavyojua Mwanza ni kituo cha bandari ya ziwa na reli ya SGR inatarajia kufika hapo. Fursa nyingi zipo katika usafirishaji wa biashara ya malori au mabasi, maghala ya kuhifadhi nafaka pamoja na mizigo, pamoja na usafirishaji wa abiria kwa njia za maji. Fursa hii unaweza ukaishi nayo na unaweza ukaanza kupata faida kupitia fursa hii hapa ukiwa maeneo ya Mwanza, haswa wilaya ya Misungwi pamoja na wilaya ya Nyamagana ambapo Nyamagana ndio Mwanza mjini. Fursa nyingine ni fursa ya uvuvi na uchakataji wa samaki. Ziwa Victoria ni chanzo kikubwa cha samaki kama sangara na furu. Fursa zilizopo kwenye Ziwa Victoria ni pamoja na uvuvi wa samaki ambapo kuna samaki wa kila aina katika Ziwa Victoria, wakubwa kwa wadogo. Uchakataji na usafirishaji wa samaki, unaweza kusafirisha kwenda kwenye mikoa mingine kama Arusha, Kilimanjaro au hata Dodoma na Singida ambapo hakuna maziwa. Lakini pia unaweza ukafanya biashara ya samaki wa kukaanga au wakavu ambao unaweza ukawauza ndani ya eneo la Mwanza ambapo kuna baadhi ya maeneo ambapo kuna watu, kuna mahoteli lakini pia kuna watu ambao hawavui samaki. Fursa nyingine ni uzalishaji wa mafuta ya samaki, fish oil. Miongoni mwa bidhaa adimu sana ni fish oil ambapo mafuta haya yana uhitaji mkubwa sana. Unaweza ukaanzisha fursa hii na ukaanza kupata hela kupitia fursa hii hapa. Fursa nyingine ni utalii na huduma za malazi. Huduma za malazi kama B&B ni miongoni mwa biashara ambayo inakuwa sana. Mbali na B&B, unaweza ukaanzisha hoteli, lodge ambazo ni nyumba za wageni. Huduma za watalii kama tour guide au mashua zipo pia katika maeneo ya ukingo wa Ziwa Victoria. Pia uuzaji wa bidhaa za utamaduni kama vikapu, vitenge na sanaa zinalipa sana. Hii ni kutokana na uwepo wa hifadhi ya Saanane Island na ukaribu na Serengeti National Park ambao huleta watalii. Fursa nyingine ni nyumba na ujenzi au tunasema real estate. Idadi ya watu inaongezeka na mji unapanuka. Fursa zipo kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo ujenzi wa nyumba za kupanga, uuzaji wa viwanja na vifaa vya ujenzi, lakini pia ni pamoja na maduka ya vifaa vya umeme, mabati na kadhalika. Fursa nyingine ni kilimo cha mazao ya biashara na chakula. Mazao kama pamba, mihogo, mahindi, mpunga na viazi hulimwa sana. Fursa zipo katika maeneo ya kuuza pembejeo za kilimo kama dawa pamoja na vipuri, ununuzi na usafirishaji wa mazao kwenda mikoa mingine, lakini pia kilimo cha kisasa kwa kutumia greenhouse au drip irrigation. Mpenzi mtazamaji, ulikuwa na mimi Meshack Kitomari. Usahau kusubscribe, kulike na kushare. Katika wiki zijazo, katika video ijayo nitakuletea fursa nyingine au namna ya kufanya biashara ya chips katika maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania.